Katika mambo mengine muhimu ambayo tabibu anatakikana ajipambe nayo, an yakuna indahu fiqhun shar'iyyun fima yataallaqu bit-tibb wa ghairihi, awe na fiqhi ya mambo ya kisheria katika yale yanayofungamana na tiba, udurusu zile sheria ya Kiislamu inasemaje katika hii fani yangu ya utabibu, ujue makosa katika fani ya utabibu, haya makosa ni makosa kisheria, haya kufanya hivi si makosa kisheria. Maal asaf, ni kwa masikitiko, vingi katika vyuo vya tiba sasa hivi hata vya Kiislamu hakuna ndani yake somo la nini, la fiqh, la watu kujulishwa ibada zao. Kwa hiyo wewe unatakikana kwa wakati wako utafute muda usome fiqh ya kisheria, uelewe kuna mambo mengi ambayo yanafungamana matabibu wanayafanya, ijapokuwa katika sheria zao za utabibu yanakubalika, lakini katika sheria ya Kiislamu hayafanyi nini, hayakubaliki, na wanayafanya kwa sababu wao hawajishughulishi na hii elimu ya tiba. Kwa hiyo unatakana ujue yale mambo ambayo yanafungamana na sheria, na ukiyajua mambo ya kisheria inawezekana wewe ukawa msaada mkubwa sana kwa Waislamu. Mathalan, wangapi katika Uislamu wanakufa katika maodi haya na katika sehemu hizi za mahospitali, wanakufa hata shahada hawatamki, wanakufa hakuna wa kuwalakinia nini shahada, na tabibu yupo. Huyo tabibu ingekuwa anajifunza elimu ya kisheria na anafahamu elimu ya kisheria, akiona tu kwamba huyu sasa hivi yupo katika nini, yupo katika sakatul maut, aqallu shay, kama yeye kazongwa, atamwambia yule aliyokuwa naye afanye nini, amlakinie. Lakini hukute watabibu wanafanya hivyo, wanakufa watu hawatamki shahada. Angelijua elimu ya utabibu, wangewaambia watu akitamka shahada yule, neema ngapi ulizompa yule kwa kukufa, kauli yake ya mwisho ni la ilaha illa. Kadhalika unatakana ujue baadhi ya hukumu za kisheria. Yani mathalan kuna baadhi ya matendo ni matendo ya kidokta, lakini kisheria hayakubaliki. Mfano utoaji wa mimba. Utoaji wa mimba yani bila sababu maalum, mtu kafanya zinaa, waliyadhu billah, kafanya zinaa huko, anaogopa aibu, anaogopa na fedheha, anakujia wewe ufanye nini? Utoe hii mimba. Katika Uislamu inakubalika? Halikubaliki, na unahesabika wewe ni qatil, hata kama ni tabibu unahesabika wewe muuaji. Sasa wangapi pato lao, nyumba zao walizojenga, magari yao wanaotembelea ni kwa sababu ya katli, kwa sababu ya kuua nafsi, tena nafsi za watoto ambao hawana nini, hawana hatia. Kwa hiyo ukijifunza elimu ya kisheria huwezi kufanya mambo kama haya, hata kama una njaa, lakini wewe alqatl la, vipi ni uwe ni kiumbe ambacho kipo katika tumbo. Wengine kiumbe ambacho kishapuliziwa roho miezi 5, miezi 6, watu wanatoa. Haikubaliki na sheria ya Uislamu ni haramu hili jambo.